Shukuru viongozi wetu, nimshukuru Chiki, lakini nimshukuru Steve pia kwa organization aliyofanya. Wakati tour ya RoyalTour mama anaanza toka kushuti mpaka anakwenda kuitambulisha kwenye nchi za wenzetu. Ndugu waandishi wa habari, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Richard Burton mwaka 1996. Title yake inasema Why Underdevelopment to the Developing Country. Hiyo title hiyo ya kitabu imeandikwa Richard Burton. Ukifungua ule ukurasa wa 45 paragraph ya pili au ya tatu, nitakuwa kidogo kama nitakuwa nimekumbuka. Alivyouliza kwa nini kunakuwa na maendeleo duni au ya chini kwenye nchi zinazoendelea kama sisi. Pointi yake kubwa kitabu kilibeba ni lack of opportunity. Nchi zote za Afrika tunakuwa hatuna opportunity. Viongozi wako mbele lakini hawatoi opportunity. Rais wetu kitendo cha kutoka kuja na RoyalTour maana yake ametoa opportunity. Mzungumzaji hapa kila mtu alikuwa anazungumza fursa tunaoipata sisi watu waigizaji, fursa wanazipata watu wengine, lakini kwa kila mwanahabari au kila mwananchi mmoja mmoja ana fursa hiyo. Ukiachilia mbali kwenye swala la kuja kuwekeza kwenye swala la utalii, lakini nani ambaye hajamsikia Vice President wa Marekani Kamala ametamka kwa kinywa chake kuwa anakuja kuwekeza Tanzania? Do you think wewe umejiandaa kupokea uwekezaji? Upo tayari kupokea uwekezaji ambao unakuja kuwekwa? Sasa waandishi wa habari, wakati sisi tunakaa tunanadi kuhusu RoyalTour, ninyi ilibidi mwe mstari wa mbele kwenda na content ambazo zitaleta tija kwenye maisha yetu kuliko kwenda mtakuwa mnachukizwa kumwona mwandishi wa habari anaposti kitu negative kwenye tour ya mama, kwa sababu mimi na wewe tunakwenda kunufaika. Unaponufaika wewe mwandishi wa habari kwenye content ambayo inakwenda kujenga taifa lako, obvious unapata press kama hizi hapa, uondoki mtupu. Lakini leo watu wanasimama mishipa watu wazima, baada ya kupongeza kinachofanya na mama, mtu unazungumza swala la katiba. Nani ambaye hajui kama mama anajua swala la katiba? Nani hajui kama mama hajui kama mna mahitaji fulani? Lakini hakuna binadamu anaanza na mambo matatu, anaanza na jambo moja. Lakini ukifanya historia, hao hao ambao wanapitisha agenda zao kwenye ajenda kuu ya RoyalTour walikuwa na nafasi za viongozi, walikuwa na nafasi ya uongozi, walifanya nini? Unajikuta kuwa mtu akiwa nje ya game anaona amekosa, ili akiwa ndani ya game anasahau kuwabeba wenzake, wanasema Waswahili wanasema ya binafsi. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wasanii, lakini sisi kama watu ambao tuna focus na tuna hofu, tunataka matamanio ya maendeleo ya taifa hili, tutasimama na mafanikio mama anayoyaleta. Mama amefungua mlango. Nisiwafiche wasanii wenzangu, mama amefungua mlango, kuna opportunity kubwa sana.